Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahabu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha. Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahabu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha.
Mwajuma, unamsaidia kazi huyu? Yaani unaacha kufanya kazi nyumbani, unakuja badala yake kumsaidia huyu. Nyumbani zipo kazi nyingi tu za kufanya, unakuja kumsaidia huyu mchawi, huyu anayesababisha matatizo eh? Kwa nini usikae na kufanya kazi za nyumbani kule? Huyu hapaswi kusaidiwa kwa lolote. Huyu anasababisha matatizo, anaua watu kupitia hicho kibuyu chake alichokuwa nacho. Huyu si mchawi tu anayechukua nafsi za watu. We mwanamke, nakuonya, sitaki nikuone umekaa karibu na mdogo wangu, kwa sababu wewe ni mchawi. Mbinu zako mimi nazijua. Unamvuta mdogo wangu karibu ili uchukue nafsi yake, si ndio? Wewe mwanamke ni mchawi. Basi niambie, anayefuata kufa si ni mdogo wangu Mwajuma? Kuwa wazi, we niambie tu kwamba anayefuata ni mdogo wangu Mwajuma, kwa sababu anayekufa wewe unamjua, anayefuata kufa unamjua fika. Na mimi na wasiwasi kabisa, anayefuata ni mdogo wangu. Nijiandae tu na msiba, si ndio? Niambie, kwa sababu wewe hauna fadhila hata kidogo, unatusababishia matatizo kila siku. We Mwajuma, naomba unyanyue hizo kwato zako nikukute nyumbani. Nyanyua kwato zako nikukute nyumbani. Wewe nakuonya kwa mara nyingine, nitakuja nikufumue hicho kichwa chako. Kaa mbali na mdogo wangu.
Mnaangalia kwa huruma, wachawi wakubwa nyinyi ni wauaji. Yaani nyinyi si kama nani? Nyinyi ni wamashetani wakubwa sana. Tuliwapokea hapa kijijini kwetu kwa huruma. Tuliwapenda, tuliwathamini kama ndugu zetu. Mnaweza kutuua hapa kijijini kwetu, mnaweza kutuangamiza. Sasa hivi mnaweza kuonyesha makucha yetu, si ndio? Mnaweza kutuonyesha nyie uhalisia wenu mlivyo. Mnaweza kutuonyesha nyie ni wauaji, nyie ni mashetani. Sasa Sasa tumeshawagundua. Mnachotaka hapa kijijini kwetu muondoke. Mmenyeleni mama yangu, nyinyi watu gani msiokuwa na huruma? Nyinyi watu gani nyinyi msiokuwa hata na utu, msojali utu. Tuliwapokea, tuliwathamini kama ndugu zetu. Tuliwathamini kama watu ambao ni kama ndugu zetu. Nyinyi kumbe sasa mnatuonyesha makucha yenu. Kumbe mpotoka kumeangamiza watu. Na mkuja hapa kijijini kwetu, mnatuangamiza na sisi. Sasa tumewachoka, mnatakiwa muondoke. Tumewachoka. Nyinyi watu gani msojali utu? Mnatulea ndugu zetu, mnataka kama mnavyochinja kuku. Sasa mnatakiwa muondoke. Mmesikia? Tumewachoka. Yaani nyinyi ni watu gani? Nyie sijui ni kama majini. Yaani nawachukulia kama majini. Sababu nyie mnaua watu kama mnavyoua, kama mnavyochinja kuku. Nyie ni watu gani?
Mdogo wetu, sisi wenyewe hatujui chanzo ni nini. Hatujui haya yote yanasababishwa na nini.
Sasa ni nini? Akatia mauaji ilikopo tangia mwanzo ukopo hamna mauaji kijijini kwetu. Nyie mlipofika hapa kijijini kwetu ndio mauaji yanazidi kutokea. Tumewachoka, mnatakiwa muondoke. Mnadhani mmenyelewa? Msijangalie hapa kihuruma. Tumewachoka. Nyie mnaonyesha sura zenu za kihuruma. Kumbe nyie ni wachawi, ni majini.
Mdogo wangu Fatuma, huenda hii ni mipango ya Mungu. Kwa nini tusikae pamoja na kujadili hili swala?
Mipango ya Mungu inataka kaka, huna haya eti mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu wakati nyinyi ni wauaji.
Mwambieni ukweli. Kwa nini mnamficha hali ya kuwa ukweli wote mnaufahamu? Mdogo wangu, hawa wote waliosimama mbele yako wanaujua ukweli fika, lakini wanakuficha tu. Wanajua vilivyo kabisa kuhusu haya mauaji ambayo yanatokea hapa kijijini. Anayehusika na haya mauaji yote hapa kijijini ni yule dada yako Salma. Yule ndiye anayekimiliki kibuyu ambacho kinasababisha mauaji yote hapa kijijini.
Umefurahi alivyoondoka? Umefurahi ulichokiongea? Haya, ondoka basi na wewe.
Sio nimefurahi, nimemwambia ukweli kwa sababu nyinyi ukweli mnaujua, lakini mnaendelea kuuficha. Hali ya kuwa ukweli mnaujua fika kwamba Salma ndiye anahusika na haya mauaji yote, lakini mnaficha makucha ya Salma, si ndio? Aendelee kuua hapa watu kijijini, waendelee kuteketea, si ndio? Mimi nimeyafichua hayo makucha ambayo nyinyi mnayaficha. Lazima ajue ukweli ili mchawi aondolewe. Tumechoka.
Hivi Juma, una tatizo gani? Unataka nini? Ondoka basi.
Mimi siwezi kuondoka kwa sababu hata na wewe hapa sio kwako.
Juma, ondoka.
Sitaondoka.
Juma, ondoka.
Sitaondoka.
Juma, ondoka bwana.
Basi Jumbe, Jumbe, Jumbe.
Mimi najua anataka kupigwa huyu.
Basi natosha.
Anachokitafuta naona anataka kupigwa huyu.
Juma, hizo chuki zako ambazo unabandika dhidi yetu zitakuja kukufelisha na matokeo yake ni hasara.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika.
Naomba uondoke shetani kabisa. Naomba uondoke, naangalia nini kwetu? Naomba uondoke. Angalia vile. Ni mtu gani usijali utu wa binadamu wewe? Ni mtu gani ambao unaota huruma? Unaona hata kile unachomoa hebu nichaji, uangalie vile. Leo sasa ni siku ya mwisho, naomba uondoke. Shetani wewe. Unakaa kijijini kwetu kutuua tu. Unakaa kijijini kwetu ili utumalize. Naomba leo uondoke. Mimi na kijiji utanichukuliaje? Mimi na kijiji utanionaje? Sasa mimi nafura kufuga nani kwetu? Mtu gani usiokuwa na huruma? Umejulia mama yangu. Umejulia mama yangu. Mama yangu nilikuwa nampenda. Ni bora hata ningemsikiliza mama yangu alipokuwa ananiambia kwamba ni mtu mbaya. Ila nilijifanya kiziwi, nilijifanya mjeuri ila nikuhifadhi wewe. Nilikuwa ni mtu mzuri, kumbe ni mchawi. Naomba uondoke. Naomba uondoke kwetu. Leo ni mwisho. Utasema kwamba na kijiji zako wanakusingizia. Kumbe ni mchawi. Hata una huruma. Umenipotezea mimi ndoto zangu. Mimi mamangu nilikuwa namtegemea. Mamangu hata kama alikuwa anakugombea mimi nilikuwa ni kipaumbele kwako. Kumbe nilikuwa ni mtu mbaya kwangu. Naomba uondoke. Naomba uondoke, naweza hata kumwagia maji ya moto nipe. Naomba uondoke. Naomba kabisa upotee. Potea, ujiangalie. Potea.
Huyu ni mtu gani usiokuwa na huruma? Ni mtu gani usiojali utu wa binadamu?
Fatuma.
Naomba uniache.
Fatuma.
Naomba uniache. Wewe sasa umeniambia kwamba ni mchawi. Ni muuaji. Ameniua mimi mama yangu. Unaniambia nini? Unataka kuniambia mimi nini? Wanakijiji wenzenu wameniambia kwamba huyu ni mchawi. Na ni kweli ni mchawi. Ameniua mimi mama yangu. Aliona hata huruma kuniulia mimi mama yangu. Ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kaniulia. Yaani huyu ni mnyama kabisa, anastahili kufa. Unamwona huruma huyu? Huyu ni kufa tu, uso wa kuishi. Tena mbona kijijini kwetu? Usijiangalie.
Fatuma. Huyu ni kama dada yako. Huyu ni kama ndugu yako Fatuma. Salma sio mchawi. Salma hahusiki chochote juu ya mauaji yanayoendelea. Na hata wanakijiji walikuambia kwamba Salma ni mchawi. Ni chuki zao tu walizokuwa nayo kwake. Lakini Salma hahusiki chochote. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wanakijiji waliokuambia. Hivi hujiulizi kwa nini niko karibu na Salma? Hujiulizi Fatuma? Salma ni mhanga huyu. Kampoteza mtoto wake. Mimi mwenyewe nimempoteza mtoto wangu Fatuma. Hivi nadhani mimi siogopi kufa? Eh? Unadhani mimi siogopi kufa niwe karibu na Salma? Hiyo yote ni chuki ambayo wako nayo. Fatuma, ayo umemfukuza. Ukamkuta kwa barabarani amekufa. Unadhani utamlaumu nani? Unadhani utamlaumu nani Fatuma? Roho yako itakuuma. Jaribu kuwa mvumilivu. Sisi wenyewe tunamtafuta muuaji ni nani? Tunamtafuta anayemiliki hicho kibuyu ni nani, lakini hatujui. Tumekimbia huko matatizo. Tumeacha vitu vyetu vya thamani. Hivyo nasi tunapenda? Hatupendi Fatuma. Na kuomba usimfukuze Fatuma. Hao na kijiji waliokuambia hawapendi kuwaona nyinyi mkiwa na furaha. Sawa mama yako amekufa, lakini wanajiuliza kwa nini unaendelea kumpenda Salma? Kwa nini unazidi kuwa na furaha? Hiyo ni chuki ambayo wako nayo juu ya Salma, wanataka kupandikize na wewe. Wewe hujiulizi hilo Fatuma? Haya, umemfukuza, umemkuta huko barabarani amekufa. Alafu mwisho wa siku ukajua ukweli kwamba Salma sio muuaji na wala hamiliki hichi kibuyu. Hivi unadhani itakuuma kiasi gani? Utaumia kiasi gani? Utakuwa na machungu ya kumpoteza mama yako. Utakuwa na machungu ya kumpoteza Salma na laana juu yake. Hebu jaribu kuwa na huruma. Jaribu kuwa na utu. Usifanye hivyo mdogo wangu. Huyu ni dada yako sasa hivi. Huyu ndo atakuwa yakulee wewe. Sisi tumeondoka huko kijijini kwa ajili ya kukimbia hichi kibuyu. Lakini hatujui chochote. Salma, usiondoke. Na mimi atakuwa amenielewa ndio maana hajajibu chochote. Fatuma anakupenda sana.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana. Kilio, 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 kilio. Masikini roho yangu.
Kula bwana. Kula. Kula bwana usiwapi. Basi mwanangu. Hata hivyo umejitahidi sana leo. Umenifurahisha mwanangu. Umekula leo hivi. Namshukuru. Hata hivyo hongera mwanangu. Leo umekula hivi? Ukiendelea kula hivi kila siku utapata nguvu.